Namna pekee kabisa baba na mama wa Doreen, Jumuiya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu na ndugu zangu mliokimbilia familia hii, poleni kwa msiba, kifo cha mpendwa wetu mtoto Doreen. La pili, sisi mapadri tunawashukuru ninyi waamini, jirani na marafiki kwamba kila mara tunapokuwa na msiba au tumefiwa mnakuja. Ni jambo lizuri, ni mila yetu sisi wa Afrika, na kwa namna hii mnawafariji sana hawa wazazi kwamba hawako wenyewe, wako na Mungu, wanaona uwepo wa Mungu kwa sababu ya mahudhurio yenu. Tumekuja kufanya nini? Hawa wazazi nawaweka katika ile hali ya Ibrahimu alipoambiwa na Mungu, sasa nataka umtolee mwanao Isaka sadaka kwa ajili. Na yeye mara moja akafanya hayo maandalizi. Hawa wazazi wametoa sadaka, kuzaa mtoto, malezi, na sasa wakati wanafikiri na kuwaza kwamba kazi ile inakuja katika mwishoni mwake, manake sekondari kijana anajiandaa kwenda chuo kikuu na yanayofuata, Mungu anawaambia wazazi, ninamtaka Doreen, ua langu mmelipamba vizuri, ninalitaka sasa. Na katika maisha ya huyu binti, kadiri ya malezi ambayo alipewa yaliyofanana kabisa na hiyo hotuba ya Bwana mlimani, hizi heri ambazo tumesomewa sasa, kifo cha mtoto kijana kama huyu tunakilinganisha na kifo cha Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Kijana mtawa mdogo kabisa kwa umri, Mungu akamchukua mapema. Kile alichotaka kufanya hapa duniani, tamaa yake takatifu ya kutoka kule Ufaransa aende Afrika ya Kaskazini kama misionari kama watawa wengine, akapewa na Mungu kazi kubwa zaidi kwamba yeye awe mwombezi wa misionari wote, badala ya yeye kwenda awaombee ili wanapokwenda wapate nguvu ya huu utume. Mtume Paulo anaeleza cheo cha kila mbatizwa kwamba mara mtu au mtoto anapobatizwa anaingia kwenye ile fumbo la umungu, kama vile Kristo alivyoingia katika fumbo la umwilisho kwa kutoa mwili wake kwa Mama Bikira Maria. Basi maji ya ubatizo kwa maji na Roho Mtakatifu, aliyebatizwa anazaliwa upya na kushirikishwa umungu. Cheo kikubwa sana, umungu, maisha ya umilele, maisha matakatifu. Na yale maisha yakitunzwa kufuata na mafundisho ya Yesu mlimani, heri tulizosikia, yanampatia huyo mtu utakatifu akiwa duniani, ukamilifu wake akiwa mbinguni, na hasa uzima wa milele. Hicho ndio kimetuleta hapa kumwombea huyu mtoto wetu Doreen kama mwanadamu, pamoja na malezi. Endapo kuna doa lolote, sadaka ya misa imtakase, imsafishe, ili ile tamaa yake ya kukutana na kuonana na Mungu na kukaa na Mungu ikamilike, apewe hilo tuzo, tuongezewe idadi ya watakatifu mbinguni wanaotuombea sisi tulio safarini. Na tuliobaki safarini tunafanya nini? Bwana alipoona kundi la watu wengi kama sisi tulioko hapa mara elfu mara elfu, akatoa kinachoitwa hotuba mlimani, mafundisho ya kuchambua katika maisha yetu zile amri 10 za Mungu, na akaonyesha furaha Ya kutekeleza hayo ama hizo amri 10 za Mungu vinavyompatia mtu muungano na Muumba wake, mtu anayeshika barabara kwa uaminifu amri za Mungu, maagano ya wito wake mtakatifu wa ndoa, watawa, mapadre na sisi wengine wote tunapata furaha. Unapata furaha kwa sababu unajua unamtumikia Mungu. Ukisahau, rudia kusoma hizi heri. Ukisahau, hesabu vidole vyako mkono wa kulia na wa kushoto, ndizo amri 10 za Mungu, uone ni ipi inakutia shida, urudi kwenye hii. Na rahisi kabisa kukumbuka somo hili, Injili Mathayo kwenye vitabu vitano mkono wa kulia, unapofungua Injili Mathayo 5, soma hizo heri, hotuba ya Yesu kwa moyo wako, anazungumza na wewe. Alafu upime zile amri 10 za Mungu, ni ipi inakupa shida? Upime hizi heri alizotuambia, alizotufundisha hapa, ni zipi unatamani kukutana nayo, kukumbatia, kuishika, ili ikusaidie hiyo safari yako ifanane na huo utakatifu ambao Mtume Paulo anasema hicho cheo ni kikubwa sana, tumefanywa watoto wa Mungu, warithi wa uzima wa milele. Ni mizani, ni mizani. Upande mmoja unaona udhaifu wangu kama binadamu, upande wa pili unaona mafundisho ya Mungu, heri hizi, nguvu hii ya kimungu. Basi unapounganisha hayo, basi yale madhaifu unayasafisha, yanapondwa, yanazikwa, na yale mazuri, yale matakatifu yanashamiri kutokana na hizi heri. Wewe chagua hapo moja mbili, uzifanyie kazi, na unaona maisha yako yanatabasamu, maisha yako yanachanua kama ua, na hivyo unajua hakika ninampendeza Mungu. Na hivyo hivyo maisha ya jumuiya. Katika hizi heri kuna mambo anayesema kabisa ni mahusiano yangu na jumuiya, jumuiya ya familia, jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, jumuiya mahali ninapofanya kazi, jumuiya ya wanadamu wote, kwa sababu sisi wote ni watoto wa Mungu. Wapendwa, sala hii ya leo tunapomwombea mtoto mpendwa wetu Doreen, tujiombee na sisi wenyewe kwamba kila mara tunapopata fursa ya kushiriki ibada kama hii, ni nafasi ya pekee ya kufanya tafakari juu ya kifo, juu ya maandalizi, juu ya kujiweka tayari. Sasa Bwana amesema kifo kinakuja kama mwizi, na ungejua mwizi anakuja saa ngapi, ungekesha asichukue mali yako. Kwa hiyo na sisi tukeshe katika matendo mema, uchaji wa Mungu, ili anapokuja